Bana, hapo chini hebu niambie, ukipata hasira unamalizia wapi? Na moja kwa moja kuna baadhi ya watu wakipata hasira basi wakinywa bia mbili tatu pale hasira zao zote zinapungua na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kimemtokea Zuchu na Watanzania wakasema hapa Zuchu ni kama anamalizia hasira zake. Unajua, mwanzoni kabisa Watanzania walimshauri Zuchu kwamba ukitaka kuwa na Diamond Platnumz, kwanza kabisa itabidi uweze kuwa na moyo wa chuma, kwa sababu kuna matukio mbalimbali ambayo lazima upitie. Mfano, Zari the Boss Lady tayari alikuwa amepitia matukio mengi sana kuanzia 2016, 2017 hadi ilipofika pale 18 akasema hapana, siwezi kuvumilia haya, itabidi tu niachie ngazi na msanii Diamond Platnumz aweze kuendelea kuwa huru, kwa sababu kipindi kile Zari alikuwa anapambanishwa na wanawake mbalimbali, kwa mfano Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu haya yote alikuwa hayajui, na kuanzia 2021 pale Zuchu alipoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana ambavyo hadi sasa hivi Zuchu amepitia. Lakini hili jambo ambalo Zuchu anapitia sasa hivi, watu wengi wanasema Zuchu hapa kama hauna moyo mgumu itabidi tu uachie ngazi na umwache Diamond Platnumz aweze kuendelea vile vitu ambavyo anavifanya. Unajua, kuna mtu alimshauri Zuchu mwaka huu kwamba Zuchu, kama itawezekana, itabidi umtafute mwanaume ambaye pengine unaweza kumudu na unaweza kumuhendo na vitu kama hivyo. Zaidi zaidi ukiendelea kuwa na Diamond Platnumz utaumizwa sana na pengine utalia sana. Unajua, huu mwaka Zuchu alikuwa anatarajia ndoa, lakini kwa sasa hivi kwa huu mwelekeo ni wazi kabisa pengine Zuchu hawezi kabisa kuona ndoa kati yake pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi ukitazama mienendo ya Diamond Platnumz ni kama anarudisha majeshi kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wanasema hili jambo limekaaje, kwa sababu sisi tulihisi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari wamekubaliana kwenye ulezi tu, lakini sasa hivi ulezi ni kama umevuka mipaka, na huko South Africa moja kwa moja huyu jamaa Shakibu ameshindwa kuvumilia na amesema Zari, we bora uendelee na issue zako, mimi siwezi kuvumilia, unakutana na ex wako na mnakuwa na good time na vitu kama hivyo. Haya ni mambo ambayo Zari Amini Shakibu alishindwa kabisa kuvumilia. Sasa hivi imebaki zamu ya Zuchu kwamba ataendelea kuvumilia au na yeye atashindwa kuvumilia kumuona Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady. Bana, jana kuna hii hapa video mpya kabisa inamuonesha Diamond Platnumz ameenda kushinda mule ndani kwa Zari the Boss Lady na amekuwa na good time yeye pamoja na Tiffah na Nillan, na Zari the Boss Lady pia alikuwepo pale pembeni. Sasa hizi video watu wengi wanasema Zuchu hapa ni bora aamue tu ku give up na amwache Diamond Platnumz aweze kuendelea na familia yake. Sasa alichokifanya Zuchu moja kwa moja baada tu ya hizi video kusambaa sana Instagram, moja kwa moja Zuchu akaingia studio na kuna video ambazo Zuchu ameziposti akiwa anaimbia kwa hisia kali sana. Watu wengi wanasema hapa ndipo ambapo Zuchu ameamua kumalizia hasira zake baada tu ya kumuona kwamba Diamond Platnumz yuko mjengoni kwa Zari the Boss Lady na amemkumbatia vizuri kabisa. Basi Zuchu akakimbilia studio kwa ajili tu ya kuimba ili aweze kutoa hasira. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utamshauri Zuchu, utamshauri dada yetu Zuchu afanyaje ili aweze kuhandle hii mikiki mikiki ambayo Diamond Platnumz anampatia sasa hivi. Unahisi ni bora Zuchu atambaye pia au unahisi bora Zuchu avumilie? Na siku zote, na kuna huu hapa msemo unasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Sasa pengine Zuchu anasubiria kula mbivu. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, ninakuletea habari moto moto kila muda. Basi kana mimi na usubscribe hii channel yetu kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na have a good time.